Wako watu wengine ambao wameingizwa katika maagano ya kichawi kwa njia ya ndoto. Bado tunaweka misingi ya kukufanya uweze kujua madhara ya kuota njozi ama ndoto ama kuona maono ya watu waliokufa. Lakini madhara mengine ambayo watu wengi wanaota ndoto za watu waliokufa wanakutana nayo ni kuingizwa katika maagano ya kishetani. Narudia tena, kuota ndoto za watu waliokufa kunaweza kukakupelekea ukaingizwa katika maagano ya kishetani. Napozungumzia maagano ya kishetani ninamaanisha katika mambo ya rohoni kuna aina mbili za maagano. Kuna maagano ya kiungu. Kwa mfano, Mungu alifanya agano na Ibrahim na akamwambia Ibrahim, nitakufanya kuwa baba wa mataifa. Na leo hii Waislamu kwa Wakristo wanamkubali Ibrahim kama baba yao. Lile agano ambalo Ibrahim alilipata kutokea kwa Mungu alilipata kwa njia ya ndoto. Kwenye Biblia imeandikwa katika Mwanzo sura ya 12, Mwanzo sura ya 15, Mwanzo sura ya 17, Mwanzo sura ya 22. Kote tunaona Ibrahim alipata njozi, wakati mwingine akapata maono, na katika yale maono Bwana akafanya agano na Ibrahim. Lakini upande wa pili sasa, unapoota mtu amekufa amekutokea, moja ya kitu ambacho mara nyingi watu waliokufa wanapowatokea watu ni kuwaingiza katika maagano. Nikupe mfano. Nimewahi kuhudumia watu ambao tabia zao kabla ya kuota ndoto za mabibi zao ama mababu zao waliokufa zilikuwa nzuri tu. Alafu ghafla bibi yako anakutokea kwenye ndoto, anakwambia mjukuu wangu, unajua ninakupenda, anazungumza na wewe mambo kadhaa wa kadhaa. Unainuka kutoka kwenye ile ndoto, tayari ile tabia mbaya ya bibi yako inaanza kutenda kazi maishani mwako. Yawezekana bibi yako alikuwa si mwaminifu katika swala zima la ndoa. Kwa hiyo baada ya kuota njozi bibi yako amekutokea naongea na wewe, ile roho ya kutokuwa mwaminifu katika ndoa inakuingia. Maana yake nini? Bibi yako alivyokutokea amekuingiza katika agano la kutokuwa mwaminifu katika ndoa. Wako watu wengine ambao wameingizwa katika maagano ya kichawi kwa njia ya ndoto. Nilikuwa namhudumia binti moja hivi, yapata kama wiki 4 zimepita. Nilikuwa nipo zangu ofisini mahali hapa, zeni ghafla ikaja timu ya watoto wa shule ya msingi, walikuwa ni wengi, na sehemu ya wale watoto walikuwa wanalia. Nikawauliza, kwa nini mnalia? Nikatoka ofisini nikakutana na wale watoto wa shule ya msingi, wakaniambia tunalia kwa sababu kuna huyu mwenzetu ana mambo ya kichawi chawi, anatutishia mambo ya kichawi chawi, lakini hivi karibuni alituchukua, ambao ndio hiyo siku ya tukio, akawapeleka karibia na mti fulani mkubwa, akamwambia mnamwona shangazi yangu yule. Wale watoto wengine wa shule walivyoangalia kwenye ule mti wakamuona mwanamke yuko juu ya mti, na yule mwanamke akaanza kuzungumza nao mambo ambayo yalikuwa ni ya kutisha. Wako watoto wengine ambao walidondoka mapepo. Ndio sababu ya wale watoto kunikimbilia kanisani hapa. Na ninakumbuka nikaanza kumhoji yule binti ambaye alikuwa anafanya vitu ambavyo ni vya ajabu kidogo. Nikamuuliza, wewe hii hali imeanzaje? Akasema, na shangazi yangu ambaye alikuwa amekufa. Baada ya muda yule shangazi alinitokea. Alivyonitokea akaniambia ya kwamba utahamishwa shule, utapelekwa shule nyingine. Kwenye ile shule nina kazi maalum nawe. Yule mtoto alivyoinuka kutoka kwenye ile ndoto, akawa amemwambia mama yake, mama, nimeota ndoto, shangazi amenitokea, ameniambia nitahamishwa shule, nitapelekwa shule nyingine. Mama yake akamwambia, wewe mtoto, hebu acha upuzi wewe, acha upuzi. Akadharau kwa habari ya ile ndoto. Miezi michache baadaye, wakati mama ameshasahau, likaibuka wazo la kumhamisha yule mtoto shule na kumpeleka shule nyingine. Kile ambacho shangazi alimwambia yule binti kikatimia pasipo kumbukumbu za mama mzazi. Kwa hiyo mtoto akawa anashangaa, mbona kile ambacho shangazi yangu aliniambia kimetimia. Baada ya kuhamia ile shule nyingine, shangazi yake akamtokea tena kwenye ndoto, akamwambia, kwenye hii shule, katika miongoni mwa marafiki zako mtafutie binti ambaye mpo naye darasani mule, ana jina hili.
Na akamwambia ukimpata huyo binti uje uniambie. Kweli yule binti akaulizia watu katika lile darasa kwamba kuna mtu ana jina la hivi, akaambiwa kweli kuna huyo binti ana hilo jina. Baadaye huyu binti akati amelala sasa, shangazi yake akamtokea akamwambia, kazi niliyokupa umeifanya na umempata mtu mwenye hilo jina? Yule binti akamwambia ni kweli kuna huyo binti. Shangazi yake akamwambia, sasa ninataka nikupe jukumu la kumuua huyo binti. Yule mtoto akaanza kulia, alikuwa anahitaji msaada lakini hajui wapi pa kukimbilia, na alikuwa haipendi ile hali ya kuingizwa katika agano la kichawi na shangazi yake kwa njia ya ndoto. Ndivyo ambavyo kwenye mashule mengi sana kuna watoto wengi ambao wameenda kusoma, lakini wanaanza kuota ndoto za ajabu za mambo ya kishirikina, mambo ya kichawi, mambo ya kikahaba, na yale mambo yanakuja kutokea mwilini. Na ndio maana wewe kama ni mzazi, kuwa makini mtoto wako anapokuambia nimeota ndoto fulani ya mtu fulani aliyekufa, lazima umuoji kwa kina. Maongezi ndani ya ile ndoto yalikuwa ni maongezi ya aina gani? Je, kuna maelekezo ambayo yule mtu aliyekufa aliyatoa kupitia ndoto? Kwa sababu kupitia yale maelekezo mtoto wako anaweza akaingizwa katika agano. Wako watu ambao wamekuwa waganga kwa njia ya ndoto. Unakuta mtu anatokewa na babu, kibibi, kibabu au kibibi kizee ambacho hata ukijui, alafu kinajitambulisha kile kibibi ya kwamba mimi ni babu yako, naitwa fulani. Nina kazi mjukuu wangu nataka nikupe kwa sababu sijamwona mtu mwingine wa kumpatia hiyo kazi. Unakurupuka kwenye ndoto, unamuuliza baba yako, labda wewe ulikuwa hujui habari za babu yako ama baba wa babu yako. Unamuuliza baba, kuna mtu amenitokea anaitwa fulani, amejitambulisha na amesema anataka kuniingiza kwenye uganga. Inawezekana baba yako akwambia ni kweli ya kwamba baba wa baba yangu alikuwa anaitwa hilo jina na alikuwa mganga. Imagine unaingizwa kwenye agano la uganga kwa njia ya nini? Ya ndoto, lakini aliyekutokea ni mtu aliyekufa. Ndio maana kuwa makini sana unapotokewa na mtu ambaye amekufa, anakupa maelekezo. Kama ambayo nazungumza, wako wengine wameingizwa katika maagano ya tabia mbaya, ujambazi, ukahaba, kwa sababu tu walitokewa na watu waliokufa na kuwapa nini? Na kuwapa maelekezo. Ni wakati wa kuwafungua watu macho na kuwawezesha watu kupata msaada, kwa sababu haya mambo ambayo nazungumza ni mambo ya rohoni sana. Utajaribu kupata msaada kupitia akili zako mwenyewe, hautotoboza katika hili eneo. Ni mambo ya rohoni. Mtu aliyekufa ni roho. Kwa hiyo anapokutokea, maana yake unahitaji msaada wa kiroho ili uweze kuwa huru. Usipopata msaada wa kiroho ukafikiri ni ndoto tu, itakuwa kama yule binti ambaye aliota shangazi yake amemtokea na kumuingiza katika agano la kichawi. Na kwenye ile eneo ninapenda nikwambie, watoto wengi wameingizwa kwenye maagano ya kishetani kwa njia ya njozi. Nina experience ya zaidi ya miaka 10 ya kusaidia watoto ambao wameingizwa katika maagano ya kishetani kupitia ndoto. Niliwahi kuhudumia familia fulani mwaka 2011 nakumbuka, ambayo watoto watatu, mmoja wa darasa la pili, mmoja wa la tano, mmoja wa la saba, walikuja wakiwa kwenye agano la uchawi la kumuua mama yao, lakini walikuwa wakilala wanaota ndoto wako baharini, wanapewa maelekezo wakiwa baharini. Walikuwa wakilala wanaota ndoto wako makaburini. Imagine mtoto anaenda kulala anaota yuko kaburini, siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu, siku ya nne, siku ya saba anaambiwa wewe umepata sifa ya kuingia kwenye lem fulani ama kiwango fulani, nafasi fulani ya uchawi, lakini ili tukusimike rasmi inabidi umuue mama yako. Kwa hiyo alikuja yule mama, nakumbuka akiwa anaumwa aina magonjwa ambayo madaktari wanashindwa kuelewa shida ni nini. Wakati ninamhudumia yule mama, ndipo haya yote yakawa bayana, na yule mama alifunguliwa akaponywa, na wale watoto baadaye ndio walikuja wakakiri ya kwamba aliwaingiza katika aina hiyo ya maagano. Kuna mama mmoja alikuwa anaitwa Mama Tumpe nakumbuka. Amen. Walikuwa ni watoto wanakaa maeneo ya Ukonga. Kwa hiyo kuwa makini sana, unaota ndoto za aina gani? Binti aliyekufa Anaweza akakutokea akakuingiza katika agano la uasherati na uzinzi. Kuwa makini, mambo haya ni mambo ya rohoni, mambo haya ni mambo yanahitaji umakini, mambo haya ni mambo yanahitaji msaada wa kiroho, na si tu msaada wa kiroho. Unakimbilia kwa mganga, unakimbilia kwa mnajimu, anaweza akashindwa hata kukutafsiria ndoto. Kuna maana nyingi sana za uongo na udanganyifu kwa habari ya tafsiri za ndoto, na ndio maana Bwana ameweka msukumo ndani yangu kwa ajili ya kuingilia jambo hili, kuweza kusaidia watu wengi, watu wa dini zote, Waislamu kwa Wakristo, watu wa jamii zote, kwa maana katika kila jamii, katika kila familia, katika kila koo, ndoto hizi zinasumbua sana watu, na ndio maana nimeona nianzie hapa na aina hii ya ndoto ya kutokewa na watu waliokufa. Na kuna madhara mengine mengine mengi ambayo yanahusiana na watu waliokufa kukutokea katika ndoto.